Assalamu alaikum jamii. Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Ruangwa salama, tumefika Dar es Salaam salama. Tahadhari kila mechi lazima tuchukue tahadhari kwa sababu kila timu tunaokutana nayo ni timu ambayo tunaenda kushindana. Kwa tahadhari tumeweza kuchukua muda.
Sawa. Karibuni kwa karibu.
Aweso Aweso katika msimu uliopita mliponea kidogo ligi daraja, lakini msimu huu kidogo mmeanza mambo mazuri ligi ya bingwa kupata sare mbili na kwenda kukutana na mpinzani ambaye kwa msimu uliopita alikuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Mnaingia mkiwa mna tahadhari gani kuanzia msimu unapoanza mpaka mwisho wa msimu, mkiwa mna malengo gani ndani ya msimu huu wa NBC?
Tunaenda kukutana na bingwa wa msimu uliopita. Na sie mwaka jana ilikuwa hatuko vizuri na ndo tumefikia hatua ile. Tunaenda kukutana na mechi ngumu. Hatuendi kuogopa Yanga, lakini tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tayari tupo kwenye ligi moja. Kwa hiyo tunaenda kuwaheshimu kwa sababu ya ukubwa wao kwanza, tunaenda kuwaheshimu kwa sababu ya nafasi yao. Hatuendi kuwaogopa. Kwa hiyo tahadhari zote mwalimu anajua, tushacheza mechi ya kwanza. Mwalimu anajua tunakosea wapi, tunapatia wapi. Tunapokosea ameparekebisha na tunapopatia amepaongeza. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ngumu na tushachukua tahadhari zote.
Karibu.
SOS. Comment yako juu ya mwalimu mpya juu ameanza msimu na juu ya performance zake, lakini juu ya namna ambavyo anawatrain wachezaji, tofauti yake na walimu waliopita yupo.
Nishaka na walimu wengi, lakini jamaa namuona yuko beta zaidi. Wote ni beta, lakini jamaa namuona kwa sababu anaishi kishikaji, anaishi kindugu. Kwa hiyo sijawahi kusikia malalamiko ya mchezaji mmoja mmoja wala kikundi cha wachezaji kusema hivyo. Maana si wa Tanzania hizo ndo zetu. Unaweza kukaa usipocheza, unaweza kusema mwalimu mbaya au mwalimu, lakini sijawahi kusikia hiyo mpaka sasa hivi. Ni mwalimu fulani hivi, ni mshikaji, sio mwalimu tu, ni mshikaji kabisa.
Okay, mshaenda kucheza nyinyi mchezo wa kwanza na kesho unaenda kukutana na Young Africans ambao wao ndio wanaenda kuanza kucheza mchezo wa kwanza. Mindset za wachezaji zimekaaje?
Mimi naamini kama tulivyokuwa sisi tunaanza kwenda kucheza mechi ya kwanza, na imani na Yanga ndio hivyo hivyo, kwa sababu tayari watu ambao wakubwa wa nchi naweza kusema hivyo, tayari mmoja yuko juu kwao na yeye anataka kukaa kule kule kwao. Nadhani mechi itakuwa ngumu, sio wenyewe wachezaji tunajua kama mechi itakuwa ngumu kwa sababu watakuja kupush, wanataka pointi tatu. Hata na sisi wenyewe tunazitaka hizo tatu. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu na mchezo naamini utakuwa mzuri kwa sababu itakuwa sio kinyonge.
Aya, waambie lolote wana Kinondoni kesho kuelekea mchezo wa Young Africans.
Wana Kinondoni waje kwa sababu wao ni mashabiki wa 12 katika uwanja. Kwa hiyo waje watu support, naamini mechi itakuwa nzuri na kitotokea kitu kibaya juu yao, wataondoka na furaha.
Aya, asante sana, natakia maandalizi mema mchezo hapo kesho.
Asante.